Mara hospitali za umma zinaposikika kwenye vyombo vya habari, mabaya ndio hutajwa. Ni nadra sana kwa hospitali hizi kusifika kwa lolote, lakini hospitali kuu ya eneo la kati, hospitali ya Nyeri Provincial General Hospital, awamu hii inamulikwa baada ya kutuzwa kwa utoaji wa huduma bora za uzazi katika idara ya kujifungulia kina mama. Na licha ya changamoto walizokuwa nazo kama hospitali yoyote ile, ushindi huu uliowaweka kidedea mbele ya hospitali nyingine za umma ni jambo la kujivunia na lenye fahari tele.
We have been working as a team, including our doctors, our support staff, and also the students we are having around.
Lakini sawia na matatizo yanayokumba hospitali nyingi za umma, hii ya Nyeri PGH haina tofauti na nyingi, kwani uhaba wa vitanda vya kutosha na vifaa mwafaka ni vizingiti kwa utoaji wa huduma bora. Tangu jadi, mwito umekuwa kwa serikali kuongeza hela katika sekta ya afya, na wakati huo ambapo kashfa ya hazina ya NHIF inazidi kutokota, Wakenya wamesalia na maswali mengi pasi na majibu.
I'll be supposed to move that side and I'm supposed to lie on my back.
Sioni hata kaa nafaidika vile juu sasa hata ukisukuma pande moja unaumia.
We have 18 beds and we admit up to 40 patients. That one tells you that we may not be able to provide the care as we are supposed to. Then we have also got shortage of equipment. Cost sharing money is not able to purchase all the equipment that we are supposed to have. It is a true challenge. It is a true challenge, and we would call upon our partners to come help us purchase most of the equipment that we require to give the care.
Baada ya kuibuka na ushindi kwa huduma zake katika idara ya kuwasaidia kina mama kujifungua, kibarua sasa kitasalia kwa hospitali hii kuendeleza huduma zake bora na kumpa mwananchi wa kawaida tabasamu. Nikiripotia KTN Leo, mimi ni Carol Nderi katika kaunti ya Nyeri.